Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin qaidil ghurril muhajjalin. Allahumma inna nashhadu annana nuhibbuka wa in lam nakun sadiqina fi mahabbatina muqassirina fi ittiba'ina linabiyina jami'ina lis-sayyi'at muqillina min al-hasanat ghafilina 'anit ta'at mutahabbitina fi sayyi'at birahmatika wa mannika wa karamika ya Allah adkhilna fi zumrati as-sabiqina ma'a sayyidi sadati sallallahu alayhi wa sallam, amina ya rabbal alamin. Waja Mwenyezi Mungu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukawa katika wale ambao kwamba wamehudhuria hii aljumua iliyokuwa yenye kheri, yenye baraka, aljumua ambayo kwamba iliyokuwa katika masiku matukufu kama Mwenyezi Mungu alivyotuchagua tukawa katika siku hii ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amimine fadhila zake, ukarimu wake, rehma zake kwetu sisi zitufikie ndani ya masiku haya matukufu, ayamil ashri. Tuko katika masiku matukufu na khutba ya leo itazungumzia ayamul ashri Dhulhijja, masiku ambayo kwamba tumeanza nayo na tunaenda nayo, masiku matukufu. Kila mtu ambaye kwamba aliyekuwa mkweli, kila mtu ambaye kwamba aliyekuwa na nia na makusudio yaliyokuwa ya uhakika, lazima ayajue masiku haya matukufu, kwa sababu ni masiku ambayo kwamba kila jambo utakalolifanya madam liwe la kheri, inakuwa wewe ni sababu ya kujiweka karibu na Mwenyezi Mungu Mola wako Subhana. Liwe jambo dogo, liwe jambo la kati na kati, liwe jambo kubwa, madam limekuwa jambo la kheri, Mwenyezi Mungu anakuongezea thawabu na fadhila na rehma juu ya rehma. Kwa hiyo tuyajua haya masiku ni matukufu, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapia ndani ya Qur'an, walfajri wa layalin ashri, kaapa Mwenyezi Mungu kwa alfajiri na kwa swala ya alfajiri, halafu akaapia na masiku haya matukufu kabla ya masiku mengine yatakayokuja baada ya hapo aliyoyaapia, wa layalin ashri. Na Mwenyezi Mungu akikiapia kitu, maana yake iko kitu kina ubora. Mwenyezi Mungu akikiapia kitu, maana yake iko kitu kina umuhimu. Mwenyezi Mungu akikiapia kitu, maana yake iko kitu kina nafasi, kina cheo kwake yeye. Ameapia haya masiku matukufu 10 ya mfungo tatu, maana yake yana umuhimu, yana ubora, yana thamani. Kujipunja atajipunja binadamu, kujipunja atajipunja kiumbe. Binadamu kama akifanya taa, akifanya ibada, akiwa ni mkweli katika sidqi tawajjuhihi ila Allah, katika kumwelekea kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio inakuwa sababu ya kujulikana thamani yake na fadhila yake na ubora wake kwa Mwenyezi Mungu. Kama hana taa, hana thamani. Bora hata jamaadati, bora hata wanyama, bora hata milima, bora hata vitu ambavyo kwamba visivyoweza kutamka vina umuhimu, kwa sababu in min shay'in illa yusabbihuna bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, kwa sababu kila kitu kinamtaja Mungu, kila kitu kinamtaja Mungu: mawingu, mbingu, bahari, milima, ukuta, Kila kitu kinamtaja Mungu, lakini la tafqahuna tasbihahu. Mungu anasema nyinyi hamfahamu kama kile kitu kinamtaja Mungu. Sasa binadamu kama atakuwa hana uelekeo wa kumjua Mungu wake kiibada, hana nia ya kuwa karibu na Mungu wake kitaa, mala ushe, hana maana. Ndio maana tukasema bora hata hivyo vitu jamadati visivyokuwa binadamu vina umuhimu, vinamtaja Mungu. Na ndio maana tunakumbushana haya masiku na kila masiku yenye ubora na kila masiku yenye fadhila, ili watu wajue umuhimu wa yale masiku na wao wayafanyie kazi, sio wasikie na waondoke, wala sio wayazungumze tu kimesemwa hiki kimesemwa kile. Hapana, wayafanyie kazi ili na wao wapate fadhila na thawabu ya yale masiku. Mtume aliwaambia maswahaba sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu ahabbu fihinna ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam, yani al-ashara dhil hijja. Faqalu wala al-jihad ya rasul Allah, qala wala al-jihad illa rajulan kharaja binafsihi wa malihi thumma lam yarji' min dhalika bi shay'in. Sadaqa Rasulullah, kwenye Sahihi al-Bukhari. Aliwaambia maswahaba hakuna masiku ambayo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, ukiacha yale masiku mengine mabora zaidi, masiku yanazidiana. Acha masiku ya Ramadhani hayo yanajulikana, lakini ukitoa hayo, tukija katika haya masiku matukufu, miezi ile vile vile mitukufu, hakuna masiku yanayopendeza kwa Mwenyezi Mungu kufanya jambo la kheri kuliko masiku haya 10. 1, 2, 3 ya mfungo 3 mpaka 10. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mpaka mtu ambaye kwamba aliyekufa katika jihadi? Akamwambia hata kama mtu aliyekwenda jihadini mpaka jihadi. Wakamuuliza mpaka jihadi vile vile inashindwa kutetea Uislamu? Mtume akamwambia hivi, hata jihadi, isipokuwa mtu ambaye kwamba ametoka akaenda katika jihadi, yeye mwenyewe akaenda na mali yake akaenda nayo, kama alichukua kama chakula, halafu hajarudi na kitu chochote, hajarudi na kitu chochote, amekufa huko huko, wala hajarudi na mali yake, huyu atayazidi haya masiku. Kinyume na hivyo, masiku haya ni bora zaidi, masiku 10 ya mfungo 3. Kila jambo la kheri utakalolifanya linaongezewa thawabu, linaongezewa malipo. Yale uliokuwa ukiyafanya masiku ya kawaida yanaongezewa. Kama ulikuwa ukiswali baada ya magharibi rakaa 2, kama ulikuwa ukiswali kabla al-asri rakaa 4, kama ulikuwa ukiswali kabla ya swala al-fajri kabla rakaa 2, ile uliyoswali inaongezewa, tofauti na yale masiku ya kawaida. Masiku haya, ndani ya masiku haya matukufu. Mtume alipoulizwa katika Qur'ani aya tatajafa junubuhum, suila Rasulullah an hadhihi al-ayati tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ibn Abbas anasema aliulizwa Mtume, aya hii maana yake nini ya Rasulullah? Tatajafa junubuhum anil madaji, wanaeka mbali mbavu zao kutoka katika sehemu zao za kulala, yani wanaamka wanafanya ibada, wanamwabudu Mola wao wakiwa khaufan wa tamaa, wanaogopa asiwaingize motoni, wa tamaa, wanatamaa waingize peponi. Mtume akatupa jibu jepesi, Mtume akazungumza kitu laini, mtu asiyekifanya asiyekijua, maghbun khasir, amepata hasara. Akamwambiaje Mtume? Akamwambia hivi, hiya salatun ma baina al-isha'ain, hiya salatun ma baina al-isha'ain fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari wa tuhadhibu akhirahu. Sio lazima kumbe uamke usiku saa 7, saa 8, saa 9. Angalia ummati Muhammad tulivyopendwa na Mungu. Hakuna ulazima uamke usiku. Akaambia hiyo ni swala ma baina al-isha'ain, kati ya magharibi na al-isha. Hiya salatun ma baina al-isha'ain, kati ya magharibi na al-isha kuna rakaa 20 pale, baina al-maghribi na al-isha. Wewe swali rakaa 2, sio lazima uswali zote rakaa 20, lakini pale kuna rakaa 20 zinaswaliwa za sunna. Wewe swali rakaa 2, ndio swala hiyo anasema Mtume. Fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahar, hiyo swala tadhhabu bimalaghati an-nahar, inaondoa pumba pumba zote ulizozungumza mchana. Watuhadhibu akhirahu, mchana kuna maneno ya lagha ya upuuzi ulizungumza, kama vijiweni, kama ofisini, kama darasani, kama kwenye vikao, kama ulikuwa katika sehemu ambayo kwamba sio ya kheri, Kuna maneno umezungumza mdomoni, kuna maneno umesikiliza masikioni, kuna maneno labda ulikuwa umeangalia kwenye macho yako bila kukusudia. Jicho linaasi, unaangalia kisichokuwa halali kuangaliwa, unakijua kitu gani? Unasikiliza kisichotakiwa kusikilizwa, unazungumza vibaya kumzungumza Muislamu mwenzako, haram, dhambi. Hii swala ma baina al-ishaain inaondoa hizo pumba pumba, bila ya kusema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, bila ya kusema hivyo. Swala ukiswali raka mbili, sio lazima uende 4 wala 6 wala 8 wala 20, raka mbili. Tadhhabu bimalaghati nahari wa tuhadhibu akhirahu. Ukiswali katika masiku haya matukufu, ayamu la ashri Dhulhijja, masiku 10, ile mbili inajirudia inakuwa mara 1000. Ile mbili ulioswali ile siku za kawaida mbili, masiku haya ya Hija, masiku haya ya ashri Dhulhijja, masiku 10 ya mfungo tatu, inajirudia mbili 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 mara 1000 unapata. Sio maneno yangu, maneno ya sahaba Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye ndo anasema kwamba kana yuqalu fi ayami al-ashri bikulli yawmin 1000 yawmin. Kana yuqalu fi ayami al-ashri bikulli yawmin 1000 yawm wa yawmu arafata 10,000 yawmin. Al-Imam al-Hafidh ad-Dimyati akafasiri maana yake akasema, yani fil fadl. Ukiswali swala kama ile iliyosema magharibi, siku za kawaida mara moja unaandikiwa thawabu zake nyingi, inaondoa pumba, faida, thawabu zake nyingi. Mapumba uliyozungumza mchana, maneno hayana faida, wala hayakufanyi ukawa karibu na Mungu, wala hayakusogezi ukapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, wala daraja kwa Mwenyezi Mungu. Swala hii inafanya kazi, faida. Faida nyingine, ukiswali masiku kama haya, hiyo swala inakuwa irudie mara 1000. Anasema Anas bin Malik, maana maneno haya kulikuwa kuna semo hivi, ye sahaba anasema hadithi mauquf, kwa sababu kasema sahaba, masiku 10 haya mtu akifanya jambo la kheri linakuwa mara 1000. Ikifika siku ya Arafa, siku nyingine hiyo inakuwa lile jambo 10,000, sio 1000, 10,000. Anas bin Malik, yani fil fadl. Al-Hafidh Imam ad-Dimyati akafasiri, ukichukua nguo yako umeivaa umeichoka, usiende kutupa baridi, mtafute mtu mgee, hiyo inakuwa mara 10, mara 1000 kwa siku za kawaida hizi ayame. Ukiasha siku ya Arafa inakuwa mpata thawabu mara 1000, mara 1000. Chochote utakachokifanya cha kheri, jirani yako una uwezo. Ya Abadhari, idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak. Ukipika mchuzi, Abadhari, Mtume anamwambia Abu Dharr, ukipika mchuzi, ule mchuzi usiweke losti losti jingi, usiweke losti jingi, ili tu hata kama ikiwa maji maji, chukua kidogo mpe jirani yako, ili losti lisiwe kubwa kubwa, weka maji maji tepe tepe, afu mgee jirani yako. Je, ikiwa umepika losti na uwezo unao ukampa jirani yako masiku haya 10, ile moja uliyompa basi inajirudia, inakuwa mara 1000. Wa hakadha hadith anil haraj. Almuhimu, masiku haya masiku matukufu, tusiyachezee, hayarudi mpaka tena mwakani, masiku 10 tu. Na ndio maana sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumependelewa kwa vitu kama hivi. Unafanya wewe kitu kidogo kinakunyanyua daraja. Pengine hao waliopita walikuwa wanahangaika kufanya ibada miaka 10, miaka 20. Wewe ukifanya muda mmoja tu umenyanyuka, 1 mpaka 10, 10 mpaka 30. Lakini ndo kwa mtu ambaye kwamba mutanabbih, mutayaqidh, amezinduka na ufahamu. Kinyume na hivyo itakuwa vile vile tu, yameingia masiku yametoka, masiku yametoka, yameingia. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziyadah ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيفوز المستغفرين ونجاة التائبين. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وحملة شريعته ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله.
Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu ana ulevi wake. Kila mtu ana ulevi wake. Mtu aliyekuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu, mtu aliyekuwa mcha Mungu, mtu aliyekuwa anataka awe karibu na Mwenyezi Mungu, lazima awe na ulevi wa kumpenda Mungu. Waliokuwa na ulevi wa kidunia wana mapenzi ya kidunia. Waliokuwa na ulevi wa magoma wana ulevi wa magoma. Waliokuwa na ulevi wa miziki wana ulevi wa miziki. Na ndio maana mapenzi, alaka, mahusiano, upendo unakuwa kwenye moyo. Utaona yule mtu anatamani ajifananishe na yule fulani, yuko sehemu fulani, mtu fulani, kwa sababu tu ana kitu fulani anakiimba na anakitoa. Anavaa mpaka nguo, huenda akaivaa mpaka sura yake. Huenda muda mwingine yule mtu analofanya la haramu la dhambi, naye anaenda hata akachukua heleni akavaa, akachukua cheni akavaa. Huenda mwingine hata akapasua paja lake likawa wazi, kifua chake kipo wazi, na tembea duniani. Ndio ulevi wake. Kila mtu anatembea na ulevi wake. Wenye ulevi wao wa mipira hayuko tayari umtajie vibaya kwenye mambo yake ya mipira, hayuko tayari, atakutukana, atakupiga. Yuko tayari toa na ibada imkose, lakini mpira usimkose. Ulevi ule, ulevi huu una kheri, akili kumkichwa. Ulevi huu unakufanya ukawa karibu na Mungu. Ulevi huu unakujalia wewe ukazidi daraja kwa Mungu, ukakutana na maswahaba au na Mtume Muhammad ndani ya pepo. Ulevi wa masiku kama haya ndio utakaokufanya ukawa karibu na Mungu. Ulevi wa mapenzi ya Mungu. Alama ya kumpenda Mungu, asikuone sehemu ambayo amekukataza. Wewe unampenda Mungu. Alama ya kumpenda Mungu akuone sehemu ambayo amekuamrisha, na hii ndio haya, aibu. Kinyume na hivyo hakuna haya, una haya. Sehemu aliyokataza toka. Sehemu aliyokuamrisha Mungu akuone, hii ndio alama wewe unampenda Mungu. Alama ya mapenzi ya Mungu vile vile uwapende watu wema. Alama ya mapenzi ya Mungu, hutuba yetu ya leo, lazima uyaheshimu, uyape nafasi, uyatukuze. Azim ma azama Allah, vitukuze vitu ambavyo Mungu ameviheshimu na uvipe nafasi. Kuvipa nafasi kwake, kuvitukuza kwake, kuvienzi. Kuvienzi kwake lazima uvijue, ufanye jambo la kukufanya ukawa karibu na Mungu ndani ya masiku hayo, masiku ayami la ashri Dhulhijja. Riwaya Imam Ahmad, riwaya Imam Ahmad, ma min ayamin ahabbu ila Allah ta'ala an yuta'abbada lahu fiha min ashri Dhulhijja. Hadithi nyingine hii, hakuna masiku ambayo kwamba Mungu anapenda afanyiwe ibada, aabudiwe kuliko masiku haya makumi. Nimesema hadithi zikija kwa maana hii, ukiacha yale masiku bora ya Ramadhani na kuendelea, na ndio walivyotufasiria wanawazuoni. Ukifanya jambo unakuwa wewe unajisogeza kwa Mungu. Ukijisogeza kwa Mungu ndio unakuwa unapata mapenzi ya Mungu. Ukisikia unafanya jambo la ibada unajisogeza kwa Mungu, ndio Mungu anakupenda. Yaani kila ibada wewe unakuwa karibu na Mungu. Wewe upendi kupendwa na Mungu? Mughafala, muqafala, tumeghafilika. Rakaa mbili za alfajiri bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ukiswali rakaa mbili kabla ya swala alfajiri, ile rakaa mbili ni bora kuliko dunia na vilivyokuwa ndani ya dunia. Masiku kama haya ukiswali hiyo rakaa unapata malipo kama tulivyosema 1000. Sio hivyo tu, riwaya nyingine imekuja ya Imam al-Baihaqi, faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wa dhikrillah. Faakthiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wa dhikrillah. Fanyeni wingi ndani ya masiku 10 kama haya ya mfungo tatu. La ilaha illallah, subhanallah, Allahu akbar, alhamdulillah, dhikri, tahlili, dhikri, na vile vile dhikrillah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Kila sampuli ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inna siyama yawmin minha ya'dilu bi siyami sanatin wal amalu yudha'afu bi 700 dhifin. Riwaya Imam al-Baihaqi imekuja hivyo kwa sanadi ambayo kwamba la ba'sa bi, wanaojua watu wa hadithi. Ukifanya sio vile tulivyosema moja unaandikiwa kwa 1000, hapana. Kumbe kuna nyongeza, kuna ofa, kuna tunu nyingine, kuna ngawira nyingine. Mtume kasema hiyo hiyo wachilia mbali mara 1000. Inawezekana hiyo mara 1000 ikaongezwa ikaongezwa ikaongezwa, 1000 ikajirudia mara 700 dhif, mara 700, 1000 mara 700. Hiyo hiyo moja 1000, piga 1000 mara 700, Funga ukifunga leo, wa inna siyama yaumin minha yadilu bisiyami sana, kufunga katika masiku 10 haya kunafanana sawa sawa mtu kafunga mwaka siku moja. Kwa hadithi hii na kwa sanadi yake Imamu al-Baihaqi amesema Imamu al-Hafidh ad-Dimyati haina ubaya hii hadithi kuifanyia kazi. Al-Hafidh Imamu ad-Dimyati haijafika katika daraja ya dhaifu wanaojua watu hadithi, lakini biisnadin, kuna sanadi mbili, la basa biisnadin jayyid, tegemezi lake hakuna ubaya kulifanyia kazi. Imamu al-Baihaqi, utakachokifanya kinarudiwa mara 1000 kama mkweli una nia na ikhlas, nia yako ya ukweli, una ikhlasi ya dhati, unamsaidia mtu, inajirudia mara 1000, inaenda 1000 mpaka mara 700. Masiku 10 yakiisha, mlango umefungwa, hakuna tena mpaka masiku 10 mengine. Mwenyezi Mungu anakunjua fadhila zake kwa waja wake. Nani? Sisi ummati Muhammad. Bas tumepewa sisi ummati Muhammad. Sasa mtu asighafilike na masiku kama haya. Ukitoa sadaka, ukimkirimu jirani yako, ukiwa umemsaidia fukara, ukiwa umemsaidia masikini. Tulitoa mfano tukasema basi hata nguo, man istajadda qamisan falabisahu faqala hina balagha tarquwatahu alhamdulillahi alladhi kasani ma uwari bihi awrati wa atajammalu bihi fi hayati thumma amida ila thawbi alladhi akhlaqa fatasaddaqa bihi kana fi kanafillah wa fi jiwari llah wa fi dhimmati llah hayyan wa mayita. Riwaya imekuja hivyo ya Mtume Muhammad. Hiyo nguo utakayotoa inakusababishia wewe, nguo umevaa imechakaa. Angalia Mungu anavyotupenda. Nguo yako mwenyewe imekaa, umepata jasho mwenyewe, ukaichukua ile nguo, sio umeenda kuitupa, ukaichukua ukaenda ukampa mtu, Mwenyezi Mungu anakupa tunu tatu. Ukiacha tuliyosema ya 1000 wala ya 700, unakuwa karibu na Mungu, fi jiwarillah, unakuwa fi dhimmatillah, katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, na unakuwa wewe katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, fi kana fillah. Nimalizie kwa khutba. Mtu mmoja katika maulama wa Maghrib, Morocco, alikuwa mwanachuoni mkubwa tu. Siku moja akawa amemuota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya usingizi. Bila shaka, man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi. Mtume anasema katika hadithi sahihi, amepokea Imam Tirmidhi na wengine, atakayeniona mimi Muhammad usingizini, Mtume anasema ameniona ukweli, shetani hawezi kujifananisha na mimi. Ukimwona Mtume usingizini umemuona kweli. Hii ni hadithi takatifu ya Mtume Muhammad. Angalia katika hashia ya Imam al-Bajuri ameelezea zaidi masala haya na ameyakunjua zaidi. Tena yeye akasema sio lazima muone Mtume, hata manabii wengine ukimwona Nabii Nuh, Nabii Hud, Nabii Saleh, Nabii Adam, umemuona kweli, sio kinyago. Hawezi kinyago kujifananisha na Mtume, wana nafasi zao mitume. Alipokuwa amemuona usingizini, Mtume akamwambia nenda sehemu fulani, nenda, kuna mtu mmoja, huyu mtu ni katika watu wa peponi, fabashirhu bil janna, mbashirie kwamba huyu ni mtu wa peponi. Yule ni ulama, mwanawazuoni, mwanawachuoni, anajua nafasi ya hadithi na anajua nafasi ya Mtume Muhammad, sawaan hayyan wa mayita, sawa sawa mtume tunaye ulimwenguni au hatunaye katika ulimwengu wa dhahir. Siku ya kwanza kaota, siku ya pili kaota, siku ya tatu subiri nifunge safari. Akatoka akaenda Magharib, Morocco, akaambiwa mtu mwenyewe ni fulani, akawa anamtafuta, zunguka huku zunguka huku zunguka huku, akaulizia, akafika sehemu yenyewe kama gereji tu. Alipofika akauliza, namtafuta mtu fulani fulani. Hajamwambia siri aliyoambiwa na mtume, namtaka fulani bin fulani. Wakamuuliza, wewe unamtakia huyu mtu wa nini? Vazi lako uliovaa tofauti na yeye. Wewe umevaa kanzu, umevaa kilemba, umevaa juba. Huyu mtu wa barabarani, mtu wa vigegeni. Wewe unamtaka wa nini? Mbona mavazi yako tofauti ya mwendani? Akamwambia, mimi ninamtaka basi. Toshekeni na hilo, mimi ninamtaka. Sawa, akamuelekeza akaenda akamfuata. Alipofika hajamwambia ile siri aliyopata katika ruya usingizini kwenye ndoto. Akawa anamchunguza ana kitu gani anakifanya. Na ndio anavyotakiwa muumini, lazima umchunguze mwenzako. Ana jambo la kheri anakuzidi wewe, uwe na pupa na wewe umzidi. Sio katika mambo ya kidunia tu. Uwivu wapo katika mambo ya kheri. Kuna swala anaswali huyo rakaa 4 kabla al-asri, na mimi nijitahidi ni swali. Ndio inavyotakiwa. Sasa yeye akawa anamchunguza kuna kitu gani huyu mpaka abashiriwe na mtume wa peponi. Akamchunguza akamchunguza, kikubwa akamwona anaenda na swali msikitini rakaa 5, rakaa 4 karudi nyumbani. Kaswali rakaa 2 alfajiri karudi nyumbani. Kaswali rakaa 4 karudi, rakaa 3 karudi. Hana kitu cha kujiongeza, labda kuna vitu anaswali labda rakaa 100 za sunna, Labda anatoa sadaka sana, wala labda kuna kitu fulani muhimu anakifanya. Swala tano kurudi nyumbani, katosheka. Ekenda mwisho akamuuliza, bana, wewe kuna kitu gani unachokifanya ambacho cha siri, maana cha dhahiri cha wazi akioni? Akamwambia mimi sina jambo lolote ninalofanya. Alikuwa na jambo lake analifanya yeye na Mungu wake, sina jambo. Akaenda akamuhimiza, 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 akamwambia bana, kama unataka nikwambie sawa, mimi na jambo moja nalifanya. Jambo lenyewe ninalofanya mimi napata mshahara wangu. Nikipata mshahara wangu kama 500,000, kama 400,000, kama 300,000, nachukua nusu ya ule mshahara au baadhi ya ule mshahara. Kuna mama fulani yuko hapo jirani, mjane, mseja, yani mumewe amefariki, yupo na watoto tu. Nachukua namkatia nampa. Nachukua nampa. Nitakachokipata na mimi nampa. Ambia ala, sema hamna jingine, ndio hilo hilo, ndio hilo hilo. Wakatoka sasa wanakwenda msikitini kuswali. Ndoto inakuja inakamilika ya Mtume Muhammad. Walipokuwa njiani wanakwenda wakafika msikitini, wameswali rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu, rakaa ya nne kwenye sajida, sijida. Yule mtu yupo ndani ya sijida. Wao wamerudi sijida ya kwanza, wamekaa, warudi ya pili, wamekaa mpaka wametoa salamu, mtu yupo ndani ya sijida pale pale. Wakimtikisa, kumbe mtu muda wa zamani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kashakufa. Yakatimia maneno ya Mtume, mbashirie pepo, amekufa ndani ya swala. Kuna nini? Kama shahada kaitamka, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, maneno yako ya mwisho ikiwa la ilaha illa Allah unaingia peponi. Yeye kasema kama sijida aqrabu al-abdi ila rabbihi wa huwa sajid, mja anakuwa karibu zaidi na Mungu wake akiwa ndani ya sijida, kaipata. Kama kumswalia Mtume Muhammad kama dhikri, kapata. Yakathibitika maneno ya Mtume, nenda kwa fulani mbashirie pepo. Alikuwa anafanya nini? Kumbe alikuwa anatoa sadaka, anampa mtu wake wa pembeni kimya kimya. Tena mtu mwenyewe gereji, fundi gereji, sio kama ana mapesa wala sio kama ana uwezo. Ili jambo kama hili ukilifanya au mimi na wewe tukilifanya mwezi kama huu, tutakuwa wapi? Inawezekana tukawa zaidi ya huyu mtu. Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wallahu man awwal khalifa Rasulullah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم بقية العشرة الكرام وزوج نبيك المصطفى وعن أمي حبيبك وسبتة الإخلاص وصفى عن الأنصار والمهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.